Nabii. Sema tu kwa sababu leo nafasi ni ndogo. Nina uwezo wa kumtapisha mtu chura hata sasa hivi, kwa sababu nilikuwa naitwa mtume na nilikuwa na uwezo wa kusamehe mtu dhambi, kwa sababu siku ya Ijumaa huwa nilikuwa naenda mbinguni kwenda kutengeneza mikataba ya kuwasamehe watu dhambi na kuwapa wengine. Kama unavyoona makanisa yanavyojengwa haya, si kwamba Wakristo ni wengi sana kuliko Waislamu katika mji huu. Waislamu ni wengi kuliko. Kwa nini anajengwa? Na hela wanatoa wapi? Hela zitoki mbali, ni hapa hapa. Sababu kwa mfano kama msikiti huu kwa watu hawa tungejenga sisi tulioko hapa. Sababu nakuteua tu, mwana mama, unatakiwa utoe 500,000 kwa ajili ya Yesu. Ah, mtumishi sina. Kuanzia leo nakupa dhambi ya miezi 10, sawa? Tafuta wazee, ikitimia milioni zako kadhaa, hao waliowapa dhambi watakuja Rutale. Baada ya kufika Rutale tayari akikuletea 500,000 unamshika kichwani, umesomewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Ndio mtumishi wa Mungu, kwa sababu utakao yafunga duniani na mbinguni amefungwa, utakao yafungua hapa na kule yamefunguliwa. Leo sina mazungumzo makubwa, isipokuwa leo kazi kubwa ni dua. Shekhe yuko hapa, ila tutapanga siku nyingine, kwa sababu nipo, tutakuja kuyafanya majambo haya. Semeni inshallah, semeni la ilaha illallah Muhammada.
Milioni 300. Mnasemaje maneno haya ya kweli ya uongo? Ibilisi alichukua ahadi kwa Mungu, akamwambia Rabbi, kwa kuwa umenihukumia kwenda motoni, basi naomba na mimi uniachie mpaka siku ya mwisho, kwa sababu moto wako ni mkali, kwenda peke yangu siuwezi. Wallahi wa billah, kuna watu wanathamini vitu vya dunia, vitu vya kupita. Ngoja nikutoleeni mfano nyewe, ngoja nikutoleeni mfano. Na kutoleeni mfano tu, muone Waislamu na Wakristo, watu wenye juhudi kwa dini. Haki ya Mungu, na kutoleeni mfano tu. Muone Waislamu tunavyokuwa na kibri. Hata tukiambiwa kitu hatutaki kufanya. Mimi nakwambieni huu msikiti toka umeanza huu, laiti Waislamu wa Kondoa hapa hapa Biche na pale, lau Muislamu mmoja angetoa 1000 tu kwa Waislamu wa Kondoa, huu msikiti uko mbali. Au wazee naongopa, ungekuwa umeisha huu. Ile nyumba ile pale pale, ile pale iko mlimani pale, ile nyumba alijengewa padri ile. Ukikapo unaiona ile pale, ile kajengewa padri. Angalia wenzenu wanavyowathamini wenzenu, wenzao. Hivi nakuulizeni, hivi kuna Muislamu anaweza akanijengea mimi nyumba kama ile? Nyie semeni kweli, yupo? Subutu achekwe, afilisike. Subutu. Ile pale, ile pale. Ile pale, haki ya Mungu, ile pale safi, mlimani, gorofani. Juzi nilitemka kwenda kukagua, nikakuta kanisa moja kubwa liko hapo. Na pale itajengwa shule na watoto wa Kiislamu watakwenda pale watasoma. Haki ya Mungu. Au nyewe wazee mimi naongopa. Alafu sasa aliyejengewa kafa. Hajahamia. Wewe unacheza na Malakul Maut, anamwangalia tunajengewa kabla hajahamia yau kaondoka naye. Yaani kawaida hii ndiyo dunia wazee. Yaani hii ndiyo dunia hii. Wewe fanya utakavyofanya, lakini hii ndiyo dunia tunapita. Tunakuja kwa muda hapa, afu baadaye tunafanya safari. Sifanye mchezo. Alafu ukishakufa umeacha nyumba kama ile, siku ya mazishi wenzio wanakuambia pumzika kwa amani. Unitoka kwa udongo umerudi kwa udongo, pumzika kwa amani. Waingereza wasema rest in peace. Haya, nakuulizeni nyie, kaburini kuna amani? Mbona mtaki kujibu nyie? Pale kaburini kuna amani? Subutu, amani inategemea Mungu umemfanyia nini hapo, ndio unapata amani. Pale bila kufanya lolote pale amani hamna. Hebu tuache nyie wazee, tuache moto wa jahanamu huko mbali, tuache. Yaani mpaka moto wa jahanamu mbali.
Kulala tu pale pale, kulala pale tu, kuna tani karibu 600 pale pale. Alafu ulivolala hugeuki, kama kiama bado miaka 600 ndio vile vile. Kuna amani? Hakuna feni, hakuna chipsi, hakuna mayai pale. Uletewe vile vindege mnavyokula pale, hakuna vile vindege. Kuna amani pale? Amani inategemea Allah umemfanyia nini. Umetoa hela kwenye nyumba ya Allah, pale amani unaipata. Anakuja malaika anaambia huyu msimwadhibu, kabla ya kuja kulala hapa alitoa 10,000 yake huyu akachangia nyumba ya Allah. Kwa hiyo Allah amenituma huyu asadhibiwe mpaka kiyama. Hapo unapata amani. Ndio maana sisi wenzenu tunajitahidi kila navyokucha, wallahi hatupumziki, tunalala kwa shida, tunakula kwa dhiki. Haki ya Mungu wallahi wabillahi, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu afute amali yangu wallahi wallahi wabillahi. Na siku mtagoma kuchangia hapa, tutawacha deni pale lodge. Nalala na vijana 100,000 kila siku pale, wallahi wabillah. Wala tusitake kufichana wala. Kazi hii ndivyo ilivyo, lakini angalia tumejichagulia tu. Tunafika mpaka tunawasilimisha waliokuwa wachungaji hao. Simama Johnson wakuone. Simama Johnson. Huyu hapa, njoo hapa mdogo wangu, utaongea. Huyu siku namsilimisha hajaamini huyu. Alafu sasa huyu kasoma kwenye vyuo vya Biblia, huyu katembea, alikuwa mchungaji na makanisa huyu Mwanza. Nikamwambia we sikiliza, we kwanza hapo ulipo dini huna, alafu huo mkate unayekula miaka 2000 ungekuwa huo mkate ushaharibika. Hawa usiwaongope, wewe utakwenda motoni. Kalia akaja kusilimu. Sasa huyu akiswali Allahu Akbar, sami Allahu Akbar, na mimi napata. Kaa pale shehe, haki ya Mungu napata, wallahi napata. Sasa nisipate kwa nini? Mimi kwa nini nisipate? Napata. Ila hii kazi ngumu, hii kazi ngumu wallahi wabillah. Kwa hiyo nyinyi mnavyokuja kama hivi, kuna mtu mwingine anaweza kuja hapa, napoteza muda. Unapoteza muda hapa eh? Hapa upotezi muda. Ukianza hatua moja tu nyumbani, mguu wa kwanza wa pili, kila hatua moja kuja hapa, wallahi unaandikiwa thawabu. Ukaja ukakaa, malaika wanakuandikia thawabu. Ukaanza kuondoka kurudi nyumbani, mpaka unafika nyumbani thawabu. Sio sawasawa na mguu ulioondoa ukaenda kwenye nyumba ambazo hazihusiki. Kila ukiondoa mguu dhambi mpaka unafika. Ukimaliza shughuli ukirudi dhambi. Ndio Mtume akasema, mnajua nyinyi wanayechuma matunda ya peponi ni wale ambao wakisikia neno la Allah wanakaa chini pale, unachuma matunda ya Jannat Firdaus. Ya Rabbi, tunakuomba tufanye wepesi katika maisha yetu. Kwa hiyo kila anayekuja hapa nuia. Ukitoka nyumbani unanuia. Shehe akikwambia beba maji unabeba, beba mchanga sijui unabeba. Na hapa mtaona maajabu makubwa hapa. Shehe anaambia hapa anataka akiondoka wakwe zake waseme kweli tumepata mkwe. South Africa warangi wapo wanaitwa Makalad. South Africa wapo vijana wa kirangi wako kule South Africa wengi mno. Wengine wako New Zealand, wengine South Africa, wengine wako wapi? Tulikuwa Ioli, nimepigiwa simu na jamaa yuko Australia. Anambia shehe, nimekwenda kwenye mtandao hapo Ioli ndio kwetu. Mimi nina miaka karibu 20 sijarudi hapo, kuna wachawi balaa. Haki ya tulikuwa na nani? Huyu hapa, tulikuwa na huyu hapa. Nikamwambia sikiliza simu. Yuko Australia. Australia mnaijua iko wapi? Ukienda South Africa, chini ya South Africa kule chini kabisa Cape Town, mimi nimefika, kuna bahari mbili, Pacific Ocean na Atlantic Ocean. Zinapokutana bahari mbili, hii ya maji chumvi na hii maji baridi. Mimi nimefika, nimepanda pale juu, yani unaambiwa ukitoka pale kule South Africa kwenda chini hukuti nyumba wala mtu mpaka kiama. Pale mbele ndio kuna kisiwa pale kinaitwa Australia. Yule kijana ndio yuko pale anafanya kazi, kaoa mzungu, Watoto wa kirangi wako kule wa kizungu. Kuna warangi kule wazungu. Si watu wametitia wazungu. Wewe unafanya mchezo. Anaambia vitoto vyangu vinaswali, vinafanya ibada mashallah, lakini naogopa kurudi nyumbani. Nikamwambia rudi inshallah, utarudi, utarudi salama. Eti inafika mrangi anamloga mrangi mwenzie. Ndio nini sasa? Haya ndio ushamloga mtoto wa watu asiolewe. Wewe unafaidi nini? Wewe unafaidi nini? Ndio ushamloga mwenzio asiolewe. Wewe unafaidika nini? Kiama unasimamisha, ambia njoo. Mmemuona huyu? Huyu ndio aliyosababisha huyu. Yaani kiama kutakuwa na kazi. Kiama kila mtu atashangaa. Ambia mmemuona huyu? Huyu. Huyu ndio alimuua huyu. Huyu ndio alisababisha huyu asiolewe huyu. Huyu ndio alikuwa anakwanga usiku huyu, anaondoka usiku anaruka, anaenda tena. Bahati mbaya aliyokuwa anawaendea ni maskini, hawajala siku 4 na anaenda kuwaloga. Mchawi amlogi utajiri hata siku moja. Wewe ulishaona tajiri analogwa? Mchawi anamfuata mtu wajala wiki, ndio anamfuata akamkomeshe zaidi. Sasa ukitaka kufa mapema hujala wiki, alafu chinja kuku wa kienyeji, ndio utajua. Haki ya Mungu tena, wallahi wa billah, katika watu ambao adabu hawana ni wachawi. Akiingia, sikasema mdogo wangu hapa, akiingia anafuata vitu viwili tu. Akikosa nywele za huku anachukua za huku. Sasa ngojeni jamani, kwani hapa bicha saluni hamna? Ngoja nikuzenye kina mama, hapa bicha saluni hamna? Hamna nywele. Kwa nini asende saluni akazoa? Nyie wazee, si unaenda saluni unazoa? Unaenda kufanyia shughuli zako au vipi Johnson? Haya acha hivyo, haya acha, acha, haya. Tuache haya, haya tuache sasa. Jamani hapa bicha Tigo Pesa hamna. Benki. Si unaenda benki. Sasa mchawi alivyokuwa na roho mbaya, kuwa na milioni 40 za mahindi, za ufuta, sijui za mafuta haya mnaipiga alizeti, ziweke hapo. Hachukui mpaka kiyama. Anachukua nywele. Wewe siku kijiona umenyolewa tu umekwisha. Sasa wataalamu wa vitu hivyo, na huyu ndio aliyosababisha nikaenda jela. Huyu ndio aliyosababisha Mwanza nikafunguliwa kesi na nikakaa jela, huyu na wenzie, na yule Pastor Habibu ameshafariki. Pastor Habibu. Huyo Pastor Habibu ndio alikuwa na kanisa na waumini kama 800. Nikamkomba na yeye na kanisa lake lote wakasilimu. Nikafunguliwa kesi nikaenda jela. Nikashtakiwa nimemtukana Yesu. Nikakaa miezi 6 jela. Kesi yako imekamilika, tunataka kuisikiliza. Nimeletewa prosecutor yule kuonyesha mashtaka kutoka Dar es Salaam. Wewe acha, wewe ukipata habari zangu utalia wewe. Usifanye mchezo. Nishakaa jela miezi 6 kwa ajili ya kumtangaza Allah. Alafu nishapigwa sana. Sana. Huyo anajua kilichotokea Mwanza huyo. Nikapewa kesi nyingine ya kuvunja mabucha ya nguruwe Dar es Salaam. Nafanya muadhara huko, wameenda kuvunja vijana wengine, nikaja nikakamatwa mimi jela. Nimekaa miezi 6, siku hiyo nahukumiwa. Sheikh Mazinge, wewe ndio ulionekana, wewe ndio muhusika, wewe ndio ulivunja bucha ukaiba na mzani wa kupimia nyama ya nguruwe. Miaka 8 nikakaa jela. Miaka 8 nimekaa jela. Wewe unafanya mchezo wewe na hii dini. Ile kesi ya Mwanza nilimaliza ile. Na shtakiwa amemtukana Yesu, nikamwambia sawa. Siku hiyo kapanda shahidi anaelezea. Baada ya kuelezea nikainua mkono nikamwambia hakimu, tusipoteze muda. Huyu shahidi muongo, hana mpango wowote. Nisomee shtaka langu. Akasema unashtakiwa umemtukana Yesu. Nikamwambia ndio shtaka langu mheshimiwa.
Akasema kwa hiyo, nikasema huyu anayekuja kutoa ushahidi siye huyu. Huyu siye, nataka aliyemtukana aje hapa. Hakimu anamuuliza PP, tunamtaka mtuhumiwa mwenyewe aje mahakamani ajibu mashtaka hapa. PP anasema nitampata wapi? Hakimu akaniachia mpaka leo. Mpaka leo sina kesi, nasubiri kesi yangu na Allah. Siku gani? Mbona mtaki kujibu? Siku gani? Sio mimi, tuna wewe. Kila mtu apite ajibu, duniani kakaa muda gani? Pesa uliopata ngapi? Umefanyia nini? Una kabati 7 zilikuwa za nguo, ehe, wenzio walikuwa wanaenda, ehe, tuambie hela, ehe. Mungu anataka maelezo. Ndio maana mnaona wenzetu tunaacha familia zetu tunakuja kuwalingania dini. Na bado kuna watu, wanasema wale hawana lolote, wale wanauza dawa. Jamani, kwani kuwauzeni dawa Waislamu vibaya? Kondomu hamna? Mbona mjibu? Kondomu hamna dukani? Kuna watu walienda kuhoji. Sasa ndio hivyo. Ndio hivyo. Maana yake tumeridhika watu wauze kondom kuliko kuwapa dawa ninyi mkapona mkafanya ibada. Kwani kondom ni nini? Zinatumika kwenye nini? Kwenye chipsi. Eti kondom zinaliwa kwenye chipsi au? Kwenye chipsi eh? Na zipo maduka yote mpaka ya Waislamu wanauza. Haki ya Mungu eh. Nimemkuta dada mmoja juzi usiku naenda kununua dawa, anamuuzia mtu kondom. Anayenunua Muislamu, anayeuza Muislamu. Sasa kazi iko kwa Allah. Aliyeuza yumo, aliyeitumia yumo, na aliyetumiwa yumo. Ngoja kwanza mnanielewa? Wangapi wananielewa? Tuteremshe. Kuna wazee hapa wana miaka karibu 80, 70. Wallahi waulizeni, simamisheni waulizeni. Waulizeni nyewe wazee, ujana wenu kulikuwepo kondom? Waulizeni. Kwanza hawazijui, wao wakiona wanajua maputo. Hawa wazee hawazijui kabisa. Wala mpango nazo wao za nini kwanza? Kama Allah angejua kwamba itakuja kutokea watu kutumia mipira, kila mwanaume angezaliwa nazo mbili hapa. Spare. Unaweka spare hapa. Fanya mchezo. Kesho ndio nitaongea. Kesho mpaka waliyepiga sindano za uzazi, waliyefunga sijui lupu, sijui ukaziwia uzazi, kiama umo. Utamueleza Allah kwa nini uzuia watoto wasije duniani wakafanya ibada. Unalo. Kila mliyezuia kuzaa, njoni kesho mpate habari yenu hapa. Mmepiga sindano mkaharibu taratibu zenu.